Kipa bora wa mwaka, the winner, Aishi Manula.
Aishi Salum Manula, golikipa bora wa klabu ya Simba, anatetea tuzo yake kwa msimu wa pili mfululizo, lakini usisahau huu ni msimu wake wa pili akiwa na klabu ya Simba, na hakika amestahili, amecheza karibia mechi zote za ligi ya mabingwa Afrika.
Jamani, tuongeze makofi kwake tafadhali. Aishi, kama hujashuka, labda tungeweza kusikia neno kutoka kwako, na nilikuwa naangalia mikono yako bado iko smooth. I don't know kitu gani ambacho kimekufurahisha kama hukutegemea au ulitegemea usiku wa leo. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya wote kwa pamoja tumeweza kujumuika jioni ya leo. Pili niwashukuru wageni wote waalikwa walioweza kufika siku ya leo, na pia pongezi za dhati ziende kwa bosi wetu Mo Dewji kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya dhidi yetu. Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia kwa mara nyingine tena kuweza kutoa tuzo ya golikipa bora kwa msimu wa pili. Pia niwashukuru wote wachezaji kwa ujumla kwa kuweza kushirikiana vizuri na kufanya kazi nzuri kwa msimu wa pili. Pia niwashukuru familia yangu, pia kwa mara nyingine tena nimshukuru kaka yangu Deogratius Munishi kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi. Maana ameendelea kuwa mchango mkubwa, maana nilikuwa naye Dida nadhani kipindi kirefu sana tangu nikiwa upcoming player, nikiwa Azam FC, pia national team, timu ya taifa. Kwa hiyo mpaka leo naendelea kujivunia yeye kwa sababu anaendelea kunifundisha na kunielekeza. Kwa hiyo namshukuru sana, asante.
Makofi, makofi hayatoshi jamani.
Aishi kusajiliwa Simba tu anakaenda akaoa.
The winner is Erasto Nyoni.
Makofi hayatoshi jamani kwa Erasto Nyoni.
Bonge la picha, Pascal Wawa akimkumbatia Erasto Edward Nyoni, beki bora wa mwaka.
Absolutely.
Kwa mara nyingine tena tuzo inakwenda kwake, beki bora wa mwaka. Kama mlikuwa mfahamu, michuano ya Kombe la Mapinduzi msimu huu ilimfanya kidogo apate jeraha, lakini baada ya kurejea Mjengo kaendelea na kazi kama kawaida.
Yeah. Ongeza tena makofi tafadhali. Bwana, hongera na sijui kama nimekuwa surprise. Leo nimependa uzalendo wako kumkumbatia pale mpinzani. Sio mpinzani so to speak because we still in the same team. So I love the spirit. Unajisikiaje usiku wa leo?
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana hapa leo, na napenda kuwashukuru wote ambao tuliohudhuria hapa leo.
Mara kwanza ilikuwa soundtrack ameshakata nimesikia.
Kwanza napenda kushukuru viongozi wote wa Simba Sport. Napenda kushukuru wanachama wote. Napenda kushukuru bosi wetu, kwa kweli anatujenga na kutupa nguvu. Pili namshukuru brother zangu Pascal Wawa. Nipo naye muda mrefu sana. Ananijua vizuri, namjua vizuri. Kwa hiyo tunaishi kama ndugu. Na nishakuwa ndugu sasa hivi kwamba ni rafiki yangu sana. Tangu tupo Azam ni ndugu yangu sana. Kwa hiyo napenda kuwashukuru wote mliokuja hapa leo kwa support yenu, na tunaomba muendelee kuwa na sisi. Asanteni sana.
Jonas Mkude na Mzamiru Yassin.
Kwa nafasi ya kipekee naomba tumkaribishe Hussein Dewji kutoka Mohammed Enterprises aweze kutuambia ni nani huyo mpishi mzuri wa biriani la ndani ya uwanja kwenye klabu ya Simba.
And good evening, guys.
Good evening.
Assalamu alaikum.
And the winner is James Kotei.
Makofi hayatoshi jamani. Yeah.
Mshindi wa tuzo ya kiungo bora wa mwaka klabu ya Simba, James Kotei, mzaliwa wa Accra, Ghana. Ni moja kati ya lulu ambayo haionekaniki uwanjani, lakini ukizungumzia wachezaji ambao wameipa mafanikio makubwa Simba, basi Kotei ni miongoni mwao.
Kabisa. Na wakati mwingi sana chef ndo huwa haonekani pale, anaishia tu kusifiwa mhudumu. Kumbe chef kafanya mambo ya kutosha. Safi kabisa.
Hongera sana Kotei.
Unajisikiaje sasa ukurasa wako ambao umefunguliwa leo kwa kupata award hii?
Assalamu alaikum. I thank the Almighty Allah for gracing me this award. And I thank the management of this club for having faith in me. I came to this club as nobody. By the grace of Almighty Allah, this is how far I've come. I thank our head coach for the confidence he has in me and my fellow competitors. I say Nguvu Moja.
Kama mlikuwa mjui mtu ambaye alikuwa anamfundisha Kiswahili Kotei ni Shiza Kichuya. Alikuwa ni rafiki yake sana, na tuzo za msimu uliopita kiungo bora alichukua Shiza Kichuya, ambao msimu huu Simba imevuta mamilioni ya pesa baada ya kumuuza katika ligi ya huko Misri.
Actually ikumbukwe pia Mbwana Samatta ni zao la Simba ambalo linafanya vizuri sana internationally, sio?
Naam.
Kwa hivyo Simba is truly unstoppable. Makofi tena tafadhali.
Habari za wakati huu mabibi na mabwana. Mshambuliaji bora wa mwaka wa Mo Simba Award 2019, mshindi ni John BOCCO.
Jamani, makofi hayatoshi jamani. Kuna watu wapigi makofi nashindwa kuelewa.
Captain John Raphael BOCCO, hongera sana. Huyo ndiye mshambuliaji bora wa klabu ya Simba. Waliotazama mechi ya kirafiki kati ya Simba na Sevilla, naamini watakuwa wanafahamu nini alikifanya. Ndiye man of the match. Huyo ndiye John Raphael BOCCO.
Ile bwana, mimi nimependa suti zao safari hii. Ziko vizuri kabisa. Sijui kitambaa kiliisha, lakini nafikiri ndio fashion. BOCCO umependeza sana na karibu sana. Sijui unajisikiaje usiku wa leo?
BOCCO ni mpole sana.
Asante.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi alichonipa. Pili niweze kuwashukuru pia wachezaji wenzangu kwa umoja tuliokuwa nao sisi kama timu na kuweza kunisaidia kuweza kuonekana mmoja kati ya wale bora wote tuliokuwa katika timu yetu. Nawashukuru sana, nawashukuru walimu wetu kwa hicho alichonisaidia, pia mafunzo wanaotupa mazuri. Niwashukuru pia waandaaji wa hizi tunzo. Wanafanya kitu kikubwa sana, wanatupa sana sisi wachezaji changamoto ya kuweza kupambana ili tuweze kuisaidia timu yetu. Pia nawashukuru Watanzania wote, nawashukuru mashabiki wetu wanaokuja uwanjani, wanaokuja kutusapoti kwa muda wote. Mwisho kabisa niseme kabisa nawashukuru wanasimba wote na naamini huu msimu ulikuwa mzuri kwetu. Asanteni sana, asanteni sana.
Hongera sana John Raphael BOCCO.